Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukisikia sauti jua kabisa Middle Simba yuko nea right now. So kaa kwa kutulia kama wa kula. Ikiwezekana kama wewe sio mchoyo unaweza kumstua jirani yako, kaka yako, dada yako, shangazi yako, mjomba wako, mshua, bi mkubwa, ikiwezekana hata mchepuko pia, mwambie Middle Simba muda huu yuko on air, asipitwe na hii taarifa ambayo nimekuja nayo. Ni nzito kweli kweli na inatoka kwa msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana kutoka hapa East Africa, anaitwa Faustina Charles Mfinanga maarufu kama Nandy. Yeye pamoja na mwenzake Zuchu wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha mziki wetu wa hapa East Africa. Anatamba na ngoma yake inayoitwa Leo Leo akiwa na Grand Mopao Mokonzi, Mokolo Bilanga, unaweza kumuita Bosi ya Mboka, lakini wengi wanamfahamu kwa jina la Koffi Olomide. Bonge moja la dude, japo kidogo naona inasuasua sasa kwenye hizi digital platforms au kwa YouTube ambako imepakiwa. Naona kidogo kutazamwa kasi yake sio ile ambayo watu walitarajia, lakini all in all Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike wachache kutoka hapa East Africa ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki wetu wa hapa Afrika ya Mashariki. Nandy siku ya jana aliwapa nafasi mashabiki zake kumuuliza maswali yoyote yale ambayo wao walikuwa wanahitaji kuyajua kutokea kwake. Right now yuko huko Turkey au Kiswahili inaitwa Uturuki, yuko Uturuki huko na atatueleza hapa amefuata kitu gani huko Uturuki. Wengine wanasema kwamba ameenda kuongeza kishepu kidogo kitaradad, wengine wanadai kwamba sijui kaenda kufanya kitu gani, lakini yeye amefunguka sababu gani hasa imempeleka huko Uturuki. Kolabo yake na Diamond Platnumz amefunguka baada ya kuulizwa. Bifu lake yeye pamoja na Zuchu amefunguka baada ya kuulizwa, je, kweli ana bifu na Zuchu au la? Amefunguka kila kitu. Mahusiano yake pamoja na Billnass amefunguka pia. Je, kweli wameachana? Amefunguka. Lakini bila kusahau kuna baadhi ya watu wamekuwa wakihisi pengine Nandy bana alitembea na Koffi Olomide baada ya kufanya naye ngoma ya Leo Leo. So pia amewajibu. So amejibu almost kila kitu ambacho nadhani nawe pia ulikuwa unahitaji kukijua. Naomba nianze na maswali ambayo aliulizwa na majibu ambayo alikuwa akiyajibu Nandy. Tuanze na swali ambalo liliulizwa na Kasim Makilika. Alisema kwamba yani Leo Leo haijatrend YouTube ushasafiri. Kwamba video ya Leo Leo haijatrend YouTube alafu wewe umeshasafiri umeelekea huko Turkey. Shida gani? Kuna tatizo gani hapa? Nandy akamjibu Kasim Makilika kwamba pia una uhakika kwamba video ya ngoma ya Leo Leo haijatrend, kwamba pia, alafu akaweka alama za kuuliza. Nikijaribu kuangalia hapa Leo Leo imetrend, right now iko nambari 2 kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania. Asema watazamaji tu kidogo ndo wakusuasua. Tunao ina watazamaji 1,200,000 na ina zaidi ya siku 6, kitu ambacho watu wengi nadhani hawakukitarajia. That's why wengi wanahisi huenda ngoma hiyo design fulani kama imefeli hivi, lakini kutrend imetrend bana. Kasim Makilika. Anaitwa Hethi Melissa akamuuliza kwamba tunajua bana umeenda kutengeneza shape, huna haja ya kujibu, matokeo ukirudi. Akaweka emoji ya kucheka. Nandy akaja kumjibu Hethi Melissa kwamba hiyo hela unajua magauni mangapi Nandy Bridal, hiyo hela ya kutengeneza shape unajua naweza kununua magauni mangapi pale Nandy Bridal. Ndio jibu la Nandy hilo. Kwa hiyo hajaenda kule kutengeneza shape, kuna vitu maalum ambavyo vimempeleka kule, na nadai kwamba hiyo hela ya kutengeneza shape bora aenda kanunue magauni alafu ayapeleke kwenye ile biashara yake ya Nandy Bridal. Anaitwa Swahili Memes alikuja na kumuuliza kwamba gharama ya video ya Leo Leo ni shilingi ngapi? Gharama ya video ya Leo Leo, yani video ya Leo Leo mpaka kukamilika kwake imemkosti shilingi ngapi? Nandy akaja na kumjibu imenikosti milioni 16. Kama unavyoona milioni 16 ni pesa ndefu kweli kweli, sio mchezo. Anaitwa Joseph Robert akaja na kumuuliza kwamba upo nchi gani dia? Nandy akamjibu Uturuki au Taki. Kwa wale ambao kidogo Kiswahili kinawapiga chenga, Uturuki inamaanisha Taki. Anaitwa Janet Bagoka alikuja na kumuuliza kwamba hivi ni kweli mmeachana na Nenga? Maana kapo yenu naipenda sana Nandy. Nandy akaja na kumjibu kwamba akamtag Janet Bagoka, no comment, kwamba hilo swali siwezi kulijibu. Ndo anamaanisha hivyo kwamba hawezi kutia neno lolote lile kwenye hilo swali ambalo ameulizwa na Janet Bagoka. Anaitwa Kayayanyo JR, jina kama tani du. Kayayanyo JR, jina la Kibrazil, lakini lina ubantu fulani ndani yake. Yeye akamuuliza kwamba kwa nini unafanikiwa sana kwenye muziki? Nini siri ya mafanikio yako? Nandy akamwambia ni Mungu tu. So siri ya mafanikio ya muziki wa Nandy ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kuliko kitu kingine chochote. So Nandy jamani apigi ndele, Nandy afanye vitu vingine, yeye ni Mungu kwanza. Anaitwa George Official akamuuliza kwani mmeachana na Billnass jamani? No comment kwa mara nyingine tena. Anaitwa Momatula akaja na kumuuliza kwamba kilichokufanya umsaliti Billnass utoke na Mopao ni nini? Nandy akamwambia wewe umesikia wapi kwamba nimemsaliti Billnass nikatoka na Mopao? Anaitwa nani huyu Meki JR akaja na kumuuliza kwamba hivi una mpango wa kufanya kolabo na Simi? Nandy akamwambia kwamba kolabo na Simi tayari amekwisha ifanya. Du, I say, una balaa Nandy kwamba tayari imekwisha fanyika, kitu ambacho kinasubiriwa hapo ni kolabo hiyo iweze kutoka. Anaitwa Guam aka 21 akaja na kumuuliza kwamba una mipango ya kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Nandy akaja na kumjibu kwamba yes, nina mipango hiyo ya kufanya kolabo na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. So Nandy jamani ana mipango ya kufanya kolabo na Diamond, licha baadhi ya watu kudhani huenda kuna tatizo lipo kati yake yeye pamoja na Diamond. Anaitwa Evangist Kaiza akaja na kumuuliza Nandy kwamba nje ya muziki unatamani kufanya kazi gani? Nandy akaja kumjibu kwamba akamtag Evangist Kaiza anafanya kazi nyingi sana. In short mimi ni mfanyabiashara. Anaitwa Betha Mpanda akamuuliza kwamba tunatamani sana kushuhudia harusi yako wewe pamoja na Billnass. Nandy akaja na kuweka emoji ya mikono ya kushukuru. Huenda naye pia anatamani sana kuolewa na Bilnenga, japo ndo hivyo wanagombana, wanapatana na maisha mengine yanaendelea. Anaitwa Zuena Mgwasi akaja na kumuuliza kwamba wewe na Zuchu mko na tatizo lolote kwani mna bifu na Zuchu? Nandy akaja na kumjibu kifupi tu, short and clear, nope, hapana, kwamba yeye na Zuchu hawana tatizo wala hawako ndani ya bifu, lakini automatically najua kuna kautofauti fulani wanako. Unajua watu mkiwa ma competitors mnashindanishwa, lazima tu waga inatokea automatically kuna kahali fulani hivi kakutoelewana waga kanakuja, japo ukiulizwa public kama hivi huwezi kukiri kwamba mna tatizo kwa sababu wewe ndo utaonekana una tatizo. So inabidi ukaushe tu kama Nandy alivyojibu hivyo, short and clear kwamba nope, sina tatizo mimi na Zuchu. Anaitwa Omidab akaja na kumuuliza kwamba dada, mambo ni kweli watu wanadai ulitembea na Koffi Olomide, ni kweli? Akaweka alama ya kuuliza. Nandy akaja na kumjibu kwamba kila ninaimba naye nalala naye jamani, akaweka alama ya kuuliza. Hiyo jamani nimeongeza chumvi. Akamaliza kwa kusema kwamba I'm taken. Hilo ndo jibu la Nandy kuhusu kutembea na Grand Mopao Mokonzi Koffi Olomide. Anaitwa Baraka Pius alikuja na kumuuliza kwamba ni kweli umeachana na Bilnenga? No comment. Anaitwa Kevin Hazard akaja na kumuuliza kwamba what is your favorite food? Nandy akamjibu kwamba ni wali maharage, ndo chakula chake pendwa. Anaitwa Tokos akaja na kumuuliza, hili ni swali la uchonganishi kweli kweli, kwamba umejiandaaje kisaikolojia kutokana na tukio la Zuchu Ijumaa hii saa 3 kamili usiku saa za Afrika ya Mashariki. Kumbuka Zuchu ana tukio moja anakwenda kulipiga siku ya Ijumaa, linapigiwa promo kweli kweli. Sasa huyu akaja kumuuliza Nandy, alafu Nandy naona akakimbia, hajataka kabisa kulijibu hilo swali. Wewe maoni yako ni yapi kwa majibu hayo yote ya maswali hayo yote ambayo Nandy ameyajibu kwa mashabiki zake ambao wamemuuliza maswali hayo? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.